Asije kukuomba chumvi, asikupige mzinga, asikutumie tafadhali nipigie. Bwana Yesu asifiwe. Ujue namna ya kurudisha sura, uhalisia au sura ya Mungu uliyopoteza maishani mwako. Ujue namna ya kurudisha uhalisia au sura ya Mungu uliyopoteza maishani mwako ili jambo jipya litokee au uone jambo jipya. Tulisoma katika kitabu cha Isaya ile sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Kitabu cha Isaya mlango au sura ni ile ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Kuna mwingine atakwambia ni Isaya mtakatifu. Hakuna Isaya mtakatifu, ni Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Marko, kuna Luka, si ndio? Kuna Yohana mtakatifu, lakini hakuna Isaya mtakatifu. Neno la Mungu linasema, maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo, nao mataifa watawatwaa na kuwaleta mpaka mahali pao wenyewe, na nyumba ya Israeli watawamiliki na kuwafanya watumishi na wajakazi katika nchi ya Bwana ya Bwana, nao watawachukua hali ya kufungwa watu wale waliowafunga wao, nao watawamiliki watu wale waliowaonea. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako, baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jana tulikuwa tumesonga tukaendelea, tukaona maisha ambayo Mungu anatamani kuona katikati ya maisha, kwamba unapoteza aina fulani ya maisha unayo, maisha ambayo yanaweza kumnyanyasa shetani, na Mungu asipoyaona hayo anahuzunika sana. Tusema unapoteza maisha ya nguvu yanayoweza kumchanganya hata shetani, na Mungu asipoyaona hayo anasikitika sana. Tusoma katika kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 12, tunaona jinsi ambavyo hata Mungu mwenyewe anaringia Ayubu. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu anayo maisha ambayo yanamnyanyasa adui, yanamnyanyasa shetani. Lakini leo Wakristo wengi hatuna hayo maisha, hatuna hayo maisha. Kwa hiyo leo nataka tusogee kidogo tukaangalia baadhi ya mistari ambayo pia tulitembea nayo jana. Tuliangalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 16, 17 mpaka 19 na ule wa 23, si ndio wandugu? Leo nataka tuangalie Zaburi ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 6. Zaburi ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 6. Zaburi. Unapoteza maisha ya nguvu yanayoweza kumchanganya hata adui au shetani, na Mungu asipoyaona hayo kwako kama mwana wa Mungu anasikitika sana. Lengo la Mungu kumweka Adamu kwenye bustani ile ya Eden ni ili awe na maisha ambayo yanaweza kumnyanyasa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani alipoona hivyo, ndio maana alifanya jitihada za kila namna ili amtoe kwenye bustani, na aliweza mpaka Adamu alifukuzwa kwenye bustani. Na ndio maana nataka nikwambie kuna vitu unatakiwa uvijitenge navyo ili adui asikuondoe kwenye uwepo au sura ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile Zaburi ya 8 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Neno Mungu linasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Daudi anauliza hili swali. Anamwambia hivi, Mungu, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, hata umtazame? Umemfanya mdogo punde kuliko wewe Mungu. Maanake ukitoka wewe Mungu ni yeye. Lakini vitu vyote umeviweka mikononi mwake, umemtawaza, umemweka juu ya vitu vyote, na umeviweka vitu vyote, umevitia vitu vyote chini ya mikono yake, chini ya miguu yake. Maanake nini? Nini huyu mtu anapokuwa na hivi vitu awe na aina fulani ya maisha ambayo kwa kweli hata Mungu akimwona anajua kabisa ninaringia, ninajivunia, huyu ni Mkristo, huyu ni wa kwangu, huyu ameumbwa kwa sura na kwa mfano wangu. Sikiliza, Daudi anachokisema ni kwamba kweli Mungu aliviweka vitu vyote chini ya. Siku moja nilikuwa mahali, nilikuwa nafundisha kijijini, nikamwambia mtu mmoja, hebu nikuulize, kuku hapa kijijini anauzwa shilingi ngapi kuku wa kienyeji? Akaniambia anauzwa shilingi 6,000. Nikamwambia okay, yule kuku wa kienyeji ukimnunua mmoja shilingi 6,000, ukaja ukamweka hapo, saa nyingine anaweza asihitaji hata pumba, anatoka anaenda kuchakura chakura, akirudi kama ukipata na jogoo ni shilingi 12,000 au tufanye 15,000, ukawaweka hapo. Baada ya muda, yani inaweza isipite miezi miwili, ghafla anaanza kutoa mayai. Baada ya mwezi siku 21 anaenda kuwatamia siku 21. Baada ya miezi mitatu ameachisha vifaranga, anaanza kutaga tena. Kwa hiyo kuku mmoja wa kienyeji anaweza kukutolea vifaranga ndani ya miezi 6 visivyopungua 50. Au hata kama havijafika 50, fanya unavyo 30. 15 15. Au hata kama sio 30 basi 20. Vile 20 baada ya miezi mitatu, vile vya kwanza miezi 6 vyenyewe vinaanza kutaga. Ni elimu ndogo. Lakini baada ya muda utakuwa kama ulivyo. Utaenda kukopa mafuta kwa mtu. Utachukua cha kwako utauza, utaenda kununua mafuta. Ni vitu rahisi, lakini tunavyo. Adui ametufunga nini? Ufahamu. Ametuondolea uwepo sura ya Mungu, ili hata kitu kikija mbele yako usikione, usione hiyo fursa. Daudi anasema mtu ni kitu gani Bwana hata umtazame, hata umkumbuke? Umemtawaza, umemfanya punde kuliko, lakini ukaviweka vitu vyote mikononi mwake, umevitia vitu vyote vilivyoko duniani mikononi. Na ndio maana Mungu anamwambia Adamu vitu vyote. Alipomweka kwenye bustani alimwambia vitu, nikaja nikakumbuka. Kwa hiyo duniani hata sasa kuna watu huwa unaweza ukafika mahali ukazungumza, sikiliza, Biblia inasema hivi, yeye alaye ala kwa Bwana, yeye asiyekula hali kwa Bwana huyo huyo. Sikiliza, na ndio maana utamkuta Mkorea anakula nyoka, wewe uli nyoka. Usimseme vibaya. Ukimkuta jirani yako anakula mbwa, usimseme vibaya. Ukimkuta jirani yako anakula chura, ndio chakula chake. Kwa nini Mungu alisema vyote ni chakula? Sijui kama huwa unasoma Biblia yako. Hivi vyote vitakuwa ni chakula chenu. Lakini nikisoma Biblia saa nyingine, mimi hata nikifika kwangu, kama kile ulichopika kinaenda, haya. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa angalia, alisema mwanadamu ni kitu gani? Kwa hiyo utaona kuna aina fulani ya maisha unapoteza, ambayo Mungu anapotizama Asipoyaona anasikitika. Na ndio maana Daudi anasema hivi, Mungu, kwa nini umefanya hivi? Mwanadamu ni kitu gani basi? Mbona umemuinua sana? Lakini hata pamoja na kumuinua, anaona kule kuinuliwa kwake, anaona basi fahari ya ile kuinuliwa kwake, anaona ile thamani ya kile ambacho Mungu umeweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitabu kile cha Waamuzi 6:21. 6:21, 16:21, samahani. Waamuzi 16:21. Unapoteza aina fulani ya maisha ambayo haya hata Mungu anapoona anasikitika sana. Leo najua Biblia nitajisomea mwenyewe, kwa hiyo inabidi Mungu nipe wepesi. Waamuzi 16:21, mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema hivi: lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotaka kukuambia nini? Hata kama kuna namna ambavyo adui amekunyong'onyeza, hata kama kuna ambavyo adui amekufifisha, kuna kitu ulijaribu kikafa, kuna kitu ulijaribu kukifanya kikakomea, kikakwamia njiani, jaribu tena, fanya tena. Biblia inasema zile nywele za Samsoni zikaanza kumea tena. Maana yake, sikiliza, kuna wakati ambapo Mungu anatamani hata ukifanya kitu kikiharibika, fanya tena. Kuna watoto wangu ambao mko huku, inawezekana umesoma ukafika mahali wakati wa mitihani ukafeli, rudia tena, rudia tena na tena, fanya tena na tena. Oh, uko mlango mbele yako. Bwana asifiwe. Hayo ni maisha ambayo Mungu anatamani kuyaona kwako, anatamani kuyaona kwangu. Watu wengi akishafanya akaona labda adui amepita akapiga, au saa nyingine kuna upepo mbaya umepita, basi ndio anakata tamaa kabisa, harudii tena. Na kuambia hivi, nenda ukarudie tena. Nywele za Samsoni zilimea tena, na kwako iko baraka tena. Mwambie jirani yako iko baraka kwa ajili yako tena. Nenda ukafanye. Bwana asifiwe. Yuko mtoto wangu mmoja alikuwa anafanya biashara mahali. Huyu akainuka, akapiga ile biashara. Kupiga ile biashara, alafu angalia aliyefanya hivyo tena anamringia. Anamringia. Anamwambia mimi bahati mbaya jamani, wale watu mnaotoka Musoma kama mko, Bwana Yesu asifiwe, kama mpo. Mpo. Akasema mimi nimetoka Musoma, nimeaga. Nimekuja kutafuta pesa Dodoma. Kwa hiyo hakuna wa kunitisha tisha. Nikiamua kukung'oa na kung'oa. Nikiamua kukufanya chochote na kufanya. Yule akatishika, nikamwambia mwanangu sikiliza. Kabla ya vitu vyote ulianza zero, ulikuwa huna kitu. Ulikuja unalia, tukaomba. Mungu akakupa mtaji, alianza na mtaji wa uji. Akapiga, akafanikiwa, akaanza kupika chapati. Akaja mama mmoja hapo katikati akainuka, kwa kabila fulani lililoko Dodoma, inawezekana ni ndugu yako, mimi sitaki kulitaja, akafanya alichofanya. Yule binti akayumba, nikamwambia sikiliza, yeye atakimbia na saa nyingine ataacha na ndoo zake na vitu vyake, atakuachia ofisi. Nakwambia hivi kwa yani ni ushuhuda live. Yule mama alikimbia akamwachia. Sasa huyu amekuja, nikamwambia hivi, kama yule alikimbia, huyu anakutisha kitu gani?
Sasa sikiliza, tunaomba alafu nenda ukafanye. Ndiko juzi tulipokuwa hapa nani Mkonze, nikamwambia njoo tuombe, tukaomba. Sasa angalia, alimletea ugonjwa. We acha, acha, acha. Anaambiwa asipike tena. Kwa nini? Kwa sababu mapafu yameharibika na moshi. Sasa wewe unategemea kupika ule, unategemea kupika ulipe kodi ya nyumba. We alafu uje uletewe kitu cha ajabu. We, shetani ni mjinga. Nikamwambia hakuna huo ugonjwa, haipo. Sasa ngoja tuombe, tukaomba. Ameenda hospitali, hospitali wakipima hamna kitu. Nikamwambia sasa tunarudisha kwa aliyetuma. Alikuwa akienda hauzi, lakini alipoenda alienda na kilo 40, ndoo mbili za lita 20 20, aliuza zote mpaka auze, ndipo yule auze. Alafu angalia mwenzake ameshusha bei, anauza 500, yeye anauza buku, lakini anauza, alafu akamaliza ndoo wa 500 auze. Nakwambia tena, nitamani nilikuwa nampigia simu nimwombe aje. Acha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo adui anafanya, lengo ni kwamba usiwe na maisha ya kumnyanyasa adui. Anakunyong'onyeza. Sasa akikunyong'onyeza, wao wanaenda kutafuta pawa kule, sisi tunatafuta pawa kwa Mungu wetu. Wakienda kwenye madhabahu zao, sisi tunaenda kwa madhabahu ya Mungu wetu. Wakienda kwa wachawi, sisi tunaenda kwa Mungu wetu. Mungu wetu ni zaidi ya wachawi. Mungu wetu ni zaidi ya uganga. Alipofika anamuuliza, ulienda kuloga? Yuko Yesu. Ni mchawi wa wachawi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakosa aina fulani ya maisha. Angalia nywele za Samsoni zilianza kuota. Hebu naweza kwako zianze kuota. Hebu Mungu akupe nguvu ya kwenda kufanya biashara. Hebu Mungu akupe nguvu ya kwenda kuwanyanyasa adui zako hapo kazini. Yaani manake, sikiliza, leo wakuone umevaa kiatu hiki, kesho umevaa kingine. Leo umevaa gauni hii, kesho umevaa gauni nyingine. Oh, leo umesuka mtindo huu, kesho umesuka mtindo mwingine. Ah! Yaani manake ni maisha. Sasa wewe unavaa kiatu mpaka imeshatomboka huku ule. Alafu ni ile ndala zile za yebo. Mungu atusaidie. Yaani sikiliza, hakuna kitu ambacho adui zako wanaumia kama amekuona leo umevaa kitenge hiki, kesho umebadilisha kingine. Leo umesuka tatu kichwa, kesho kutwa umesuka na nywele nyingine, kesho kutwa umesuka nyingine, kesho kutwa umesuka, sijui mnasema yebo achia, sijui yebo wewe. Ah! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha ambayo yatamnyanyasa adui, yaani wa maajenti wake wakiona wananyanyasika. Sikiliza, hata kama una shepu, unachoona tu kitenge lako mzee likikukaa vizuri. Ay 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 ay, yaani wanaumia. Leo umepiga hivi tena unaambia fundi, achia. Hata lile kumwaga wewe shona. Haleluya. Haleluya. Ah. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 9:11. Wafalme wa Kwanza 9:11, 12. Naomba nisome aina fulani ya maisha. Anasema, basi Hiramu mfalme wa Tiro alikuwa amemletea Sulemani mierezi na miboreshi na Na haja zake zote. Ndipo mfalme Sulemani akampa Hiramu miji 20 ya nchi ya Galilaya. Naye Hiramu akatoka Tiro akiutazama, akatoka Tiro kuitazama hiyo miji Sulemani aliyompa, wala haikumpendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Sikiliza, Sulemani, angalia, mfalme mwenzake analeta vitu, maisha ya kumnyanyasa adui, alafu yeye anajaribu kumtoa, anampa zawadi. Yule jamaa anasema, mbona hii zawadi hata ukilinganisha na hiki ambacho nimekupa hakiendani. Yaani manake Sulemani anachanganyikiwa na vile vitu ambavyo ameletewa na mfalme wa nini? Wa Tiro. Anajaribu naye kujibarakuzua ili atoe, lakini anaona sikiliza, yaani ni mfalme mwenzake, lakini nguvu alionayo mpaka Sulemani anaogopa. Sijui watu wanaokuzunguka wanakuonaje? Nasema na wewe ili angalau usiende kukopa ili ukanunue kitenge. Hebu Mungu akupe hekima, Mungu akupe busara, Mungu afungue mambo yako. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu cha Ibrania. Twende haraka haraka, nataka tuangalie viashiria. Hili somo ni refu, ni pana kidogo, na naomba Mungu atusaidie. Kama tutamaliza lote wiki hii, Mungu atusaidie. Haleluya. Tusipomaliza, Yesu atusaidie. Si ndio katibu? Ibrania 2:6 na 8. Ibrania 2 ni ile ile ya nani ambayo alisema mtu mmoja anaitwa Daudi, anasema mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwanadamu ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, juu ya kazi ya mikono yako, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hukusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake. Hata sasa hatujaona vitu vyote kutiwa chini. Angalia, huyu ni Ibrania anazungumza baada ya kifo cha Yesu. Anasema hivi, Yesu, huyu mwanadamu mbona umempendelea sana? Umemfanya punde mkuu kuliko malaika. Maanake ukuu uliompa mwanadamu ni zaidi ya malaika. Sikiliza, Yesu alipokuwa anahubiri Injili, siku moja alifika mahali akasema, msisumbuke, mle nini, mnywe, mvae nini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua hayo yote mnayahitaji. Lakini pamoja na kwamba mnayahitaji, akasema hata Sulemani hakuvikwa kwa uzuri kama mojawapo ya maua yaliyoko kondeni. Kwa nini? Angalia, saa nyingine mwanadamu ana thamani kuliko hata ua. Mungu anakuthamini kuliko hata ua. Na ndio maana aliweza kuviweka vitu mikononi mwetu ili viwe msaada wetu. Na ndio maana kama huna, tunataka tujue ni kitu gani ambacho kimesababisha visiwepo. Maana kama kuna roho ya namna hiyo, hiyo roho tunayopambana nayo inayozuia. Nilisema hiyo roho inakuja kwa namna tofauti tofauti. Sasa leo tutatazama, kuanzia leo tutaanza kuangalia, alafu tutaanza kupekua, inakujaje, inakujaje, alafu baadaye tutafanya maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wana amani?
Naomba tuingie kwenye viashiria.